Kina mama achaneni nao hao.
Na maneno yote yaliyoandikwa Biblia yote ni ya kweli au kuna ya uongo?
Kama kilivyoandikwa ndivyo tunapokea.
Nimeuliza hivi, Biblia inadanganya au kila kitu kilichoko kwenye Biblia ni cha ukweli?
Nasema hivi, tunakipokea kama kilivyoandikwa.
Kwa hiyo mnakiamini cha uongo cha ukweli?
Hujanielewa? Tunakiamini kama kilivyoandikwa.
Okay, sasa basi naomba hili swali.
Tunakiamini kama kilivyo.
Kwa hivyo ni ukweli kabisa Yesu Kristo wakati alikuwa hapa duniani alikuwa na wanafunzi. Ni kweli?
Aha, hilo ndio swali lako naona. Sawa?
Sawa.
Aya, Sheikh Mazingi.
Kwanza kuna kitu umekuja kuweka. Wewe uliuliza swali ukajibiwa, lakini ukawa ni mbishi. Uliuliza swali, hivi iko haja kufa kwa ajili ya Mungu? Si uliuliza wewe?
Niliuliza,
Usi umejibiwa, uliridhika?
nimejibiwa, nimeridhika sawa.
Umeridhika eh? Umeridhika eh?
Nimeridhika.
Bila wasiwasi.
Naomba ujibu swali langu.
Haya. Sasa unajua nitaka kukuongezea ipi kabla ya kujibu?
Mimi naomba hivi.
Haya, mpe kwanza wewe. Usije ukauliza tena. 19:27 Luka.
Luka. Tena wale adui zangu mimi Yesu wasiotaka niwatawale, waleteni hapa wachinjwe mbele yangu.
Mpe huyo. Si umeona huyo? Anauliza iko wapi? Hiyo hapo msomee. Msomee hiyo. Kama mtaki kumfuata nyinyi mnachinjwa. Hiyo hapo.
Kristo peni aliyejua. Mama nyui. Hii hapa.
Hiyo ndio Muislamu akiona hivyo yuko tayari kufa kwa ajili ya Allah.
Hii hapa.
Kwa hiyo yuko uwezekano wa kufa kwa ajili ya Allah. Soma ya haya afatishe hiyo hapo. Labda atafikiri unasema ipo.
Ndokeni.
Hiyo hapo fatisha.
Ngoja nafuatisha mimi. Wewe simama. 19:27 Luka.
Inasemaje?
Tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale. 27, 19:27. Alafu macho yenyewe huna maskini huku. 27. Hivi hapa uioni kweli? Hii hapa. Na hapana.
Kaiona eh? Soma.
Hapa jaganga.
Haya soma.
Tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa wachinjwe mbele yangu.
Mpe. Andiko hilo lipo alipo?
Lipo.
Lipo. Kwa hiyo anayetaka wasitawaliwe na Yesu kama katumwa na Mungu, wale wote wanaokataa Yesu anasema wafanyeje?
Waletwe wachinjwe mbele yake.
Wachinjwe. Kwa hiyo atakapochinja Yesu anakuchinja kwa ajili ya nani?
Hapo tulitoka kwa sababu
Jibu kwanza. Akikuchinja Yesu anakuchinja kwa ajili ya nani?
ya Mungu.
Kwa hiyo iko haja kufa kwa ajili ya Mungu. Mpe sasa wewe. Yesu alikuwa na wanafunzi. Alikuwa nao, mpe. Swali lako la pili.
Kweli na wanafunzi hao 12
Walikuwa ni Waislamu.
ni akina Petro, John, ni kweli? Sasa katika Uislamu mbona sijawahi sikia jina kama John, nasikiaga Abdalla, Muhammad.
Chukua haya, chukua. Wewe hayo majina huwezi kusikia Johni, Paulo, sijui nani, huwezi uitwe Petro sisi.
No. Yohana 1:42.
Yohana 1:42.
42 sio matukufu. Yohana 1:42 kwa wale wenye kusoma. Hapana ndugu yangu, hii hapa. 42. Inasema akampeleka kwa Yesu, na Yesu akamtazama akasema, wewe u Simeoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe.
Au mpe maiki.
Jiwe.
Petro maana yake nini kwa mujibu wa Yesu?
Jiwe.
Jiwe linasikia maneno ya Mungu.
Sikiliza.
Jibu kwanza swali.
Halisikii.
Halisikii. Sasa Petro jina baya.
Mazinge, jina zuri.
Naam.
36:11 Mwanzo.
Soma. Hapo hapo nilikuwa nakusikiliza jina zuri hilo.
Ile jina zuri.
Jina zuri hilo.
36 Mwanzo. 36:11.
Inasemaje?
Sikiza. 36 kwa wale wenye kusoma ndani ya Biblia. 36 mstari wa 11 inasomeka hivi kwa wale wenye kusoma. Hii hapa. Na wana wa Elifazi ni Omari na Sefu.
Hebu mpe maiki.
Omari na Sefu.
Mpe.
Lipo.
Lipo. Omari na nini?
Ndio. Unauliza
Omari na nani?
na Sefo.
Na Sefo. Umeona majina hayo?
Na Sefo na Gatamu na Kenazi.
Ewa. Lakini hamna Joni wala Petero. Wewe jina gani unaitwa?
Mimi naitwa Simon na sitabadilika.
Simon eh?
Ndio.
Mpe huyo maiki.
Subiri kwanza.
Ngoja kwanza.
8:9 Matendo.
8:9 Matendo. Wewe jina lako Simon.
Jina. Simeon 8:9 Matendo. Sikiliza ndugu yangu. Na mtu mmoja jina lake Simoni
Umeona? Na mtu mmoja jina lake Simon.
hapo kwanza alikuwa akifanya kazi ya uchawi.
Mpe, chukua maiki. Chukua maiki. Chukua maiki, chukua maiki.
Sallallahu ala Muhammad. Takbir. Takbir.
Marufuku.
Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simon mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. Kwa hivyo alibadilika, alibatizwa.
Basi. Subiri kwa subiri kwa nani?
Alikuwa mchawi.
Mchawi.
Ndio.
Sasa lete andiko, mtu akibatizwa anaacha dhambi, ili tuone alibadilika.
Kwa hivyo Biblia inadanganya wakati nasema alibadilika.
Kwani mtu akibatizwa anaacha dhambi?
Mimi nasema hivi, ili andiko, kwa sababu wewe umechukua kwamba alikuwa mchawi, hapa chini alipobadilika
Sio mimi niliyochukua.
ni Biblia,
Biblia inasema Simon alikuwa nani?
alikuwa mchawi.
Sawa kabisa. Baadaye inasema akabatizwa. Sawa?
Biblia hiyo
Alivyobatizwa Simon akafanyeje?
akabadilika,
Lakini kabla hajabatizwa alikuwa nani?
alikuwa mchawi.
Wewe umebatizwa?
Ndio nimebatizwa
Haya, umebatizwa kwa jina la nani?
Simon
Umebatizwa kwa jina la nani?
la Yesu, ndio,
La Yesu. Hebu mpe huyo. Sikiliza hapo.
Usiende
Taratibu taratibu. Wewe umebatizwa.
pola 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 pola.
Pola pola.
Inasema hivi, Yesu akawaambia, enendeni kwa mataifa yote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba
Ndio. Umesikia?
na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Umesikia? Mpe. Kwa hiyo wewe umebatizwa kwa jina la Baba na la Roho.
na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Sawa. Jina la Baba ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu,
Mwenyezi Mungu ni sifa. Kama vile unamkuta Hamisi lakini fundi beskeli. Jina la Baba ni nani?
ni Mungu.
Ni sifa hiyo ya uumbaji. Ili wewe tukuone hujatoka katika sifa ya uchawi, si umebatizwa? Sasa jina la Baba ni nani?
Sasa nakuuliza hivi Mazinge, huyu jamaa aliacha uchawi, si ndio?
Naam.
Biblia ndivyo inasema yenyewe, uchawi, akabatizwa, sio?
Aliacha nini?
Na akabadilika. Biblia imesema hivyo?
Kwa hiyo wewe unataka kutuambia
Hujajibu. Biblia imesema au ni mimi nimesema?
kaacha uchawi baada ya kufanyeje?
Sasa kwa hivyo maneno yaliyoko kwenye Biblia sio ya kweli.
Ni ya kweli.
Sasa kwa nini unakataa kwamba Simon hakubadilika? Si alibatizwa, si imeandikwa alibatizwa?
Mpe sasa huyo
Huyo na watu wengine pengine hapa. Sikiliza, sikiliza mpendwa. Yaani mfano Zaburi 83:18, jina la Baba naitwa nani? Wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako nani?
Yehova,
Sasa Yesu anasema ninyi wanafunzi wangu, ninyi nendeni kwa mataifa yote huko mkawabatize watu kwa jina la Baba.
mpe.
Baba kwa kinywa cha Bwana Yesu.
Anaitwaje?
Jina lake nani?
Ili tuonekane wewe umebatizwa, umeacha uchawi.
Mazinge, Mazinge. Mfano baba, tuchukulie hivi hivi hapa Mkanyenye, umepanga chumba hapo, ndio umefika jana, mwenye duka jirani humjui, umemchukua mtoto wako, nenda kwa mwenye duka pale, umwambie nataka kasukari robo kilo, jioni baba ataleta hela. Sasa kama mwenye duka hamjui mtoto, ndio hapo kambembe.
Baba yako anaitwa nani?
Mtoto anaitwa baba
Sasa mtoto anaitwa baba, anaitwa hawezi kupata. Sasa wewe umebatizwa kwa jina la baba. Baba jina lake nani?
nani?